Crazy Rocket now available on PMBet.
Mchezaji wa klabu ya Young Africa Jonas Mkude amefungua kesi katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam akidai kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited METL fidia shilingi bilioni 1 kwa kutumia picha zake katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Twitter bila idhini yake. Na Mkude amefunguka hayo na huku akielekea mahakamani amefungua kesi ya madai 192 ya mwaka 2023 mbele ya Jaji Butamo Philip dhidi ya kampuni hiyo akidai fidia hiyo kwa kuvunja haki yake ya msingi, ambapo mwenyewe mtuhumiwa ama mtuhuma ameyazungumza hayo kwamba hajatendewa haki kinamna moja ama nyingine, walitakiwa wamuombe kwanza kwa sababu sasa hivi ameshaachana na biashara zao ama ameshaachana na system nzima ya Simba pamoja na makampuni ya Mohamed Dewji, hivyo walitakiwa wamuombe ndipo waweze kuposti picha zake ama waweze kutumia na matangazo yake ambayo ameyafanya yeye katika kupush biashara zao. Hivyo amesema kwa binafsi yake kwamba hawajamtendea haki na hivyo ana haki kubwa sana na nafasi kubwa kufungua kesi. Hataki, inabidi wamlipe fidia shilingi bilioni 1, B1. Hapa tunazungumzia bilioni 1 jamani, sio poa. Na Mkude kama tunavyoweza kufahamu amejiunga na Young Africa msimu huu akitokea Simba Sports Club aliyoitumikia kwa misimu 12, ambapo mpaka sasa hivi ndo amejiunga tena na Young Africa. Hivyo ametumia kigezo hiko kwa sababu sasa hivi hayupo Simba, labda pengine afanyi matangazo yoyote yanayohusiana na Simba, na tukiangalia Mo ni mdhamini wa Simba, kwa hiyo yeye itakuwa kama haileti maslahi yoyote kwa upande wake akiendelea kupostiwa katika mitandao yao ya kijamii, akiendelea kupushiwa kama namna ambavyo wao kuingiza pesa na matangazo ya biashara. Hivyo amekemea na kwenda kufungua kesi hii ikitaka alipo shilingi bilioni 1 kwa makosa ya kumposti bila idhini yake. Imekaje kwa upande wako? Je, unamsupport Jonas Mkude wenyewe anamuita nungunungu, ama unaona mwamba amefeli kwa kuwa tayari alishapokea mpunga kipindi yupo Simba, watu wanamalizia matangazo yao yaliyobaki, pengine angekausha tu, ama unaona naye mwenyewe yupo sawa? Dondosha comment yako hapo chini na sisi tuweze kufahamu, je, mtazamo wako ni upi? Upo upande wa Mkude ama upo upande wa Mo? Upi upande wako kwa kesi hiyo ambayo nimekupitishia hapo? Salia nasi PMTV kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea hapa mwanzo hadi mwisho. Mimi naitwa Kaina, shukrani.